Niwasisitize wote, narudia, nasisitiza wote kuhakikisha kwamba gari yako imekaguliwa na imepata stika ya mwaka 2025 20 na zile mlizokata mwaka jana zimeandikwa 24 na 25, hizo zimesha expire, na sasa hivi tutakagua mwaka wote, tunakagua mpaka itakapofika mwakani tarehe kama hiyo tena. Sasa sijui utakwepea wapi. Nenda haraka. Nimeainisha vituo vitatu vya ukaguzi. Moja ni stendi hapo, stendi kubwa pale Vodashop, pale Central Police, lakini na kule ofisini kwangu mkoani njoo utapata huduma ya ukaguzi. Sasa vituo vyote vinne, wewe usiende, si utakuwa umegomea serikali, si ndio? Waambieni na ndugu zenu, najua wote kuna watu mna ndugu ambao wana vyombo vya moto. Hatutaki tena kuanza kukimbizana au kukamatana barabarani. Kila mmoja awajibike na ahakikishe anaenda kufanya nini? Kukagulisha gari yake. Kwa hiyo sasa hivi hatutakuwa na stika za kubandika, tutakuwa na stika zile tunaita electronic, si ndio? Kama unavyoona LATRA yako, unavyoona bima yako, ndivyo itakavyokuwa kwenye stika za mwaka huu. Tunaita stickers, si ndio? Stika ambazo ziko kwenye mtandao. Wewe mwenyewe unaweza ukaingia kwenye hapo kwenye simu zenu za kubofya bofya hizo, si ndio? Unaingia unafanya process zote za kujisajili, tayari unatoka kwamba tarehe ya kukaguliwa nataka nikaguliwe leo. Lakini kwa mimi nasisitiza kuanzia sasa hivi nikitoka hapa kila mtu aende kwenye nini? Kwa sababu haya magari ni ya abiria, lazima akaguliwe mapema. Kwa hiyo kila mmoja nataka kesho nikirudi hapa nakagua tu, hiyo hajakaguliwa, na wale ambao bado hawajafika ujumbe huo ufike. Kwa wale mnaokwenda njia ya Sikonge, mnaijua sheria ya usalama barabarani inayokataza kwenda kujaza mafuta ukiwa na abiria kwenye vituo vya mafuta. Siku zote huwa anasema sitaki kukuvizia. Mnaokwenda njia ya Sikonge wengi mnajaza na abiria wako pale ndani, kweli si kweli? Kuanzia leo, ndio maana huwa sitaki kukuvizia mtu na kueleza ili nikikukamata usije ukaleta kelele. Gari yoyote nitakayoikuta ina abiria na iko pale sheri, nitakulima faini ya polisi afu nakupeleka LATRA, kwa sababu haya mambo, hizi taratibu mnazijua. Kama wewe unaenda kujaza abiria wako washuke, tunajua madhara yanayoweza kutokea pale pale. Hujaagana na Mungu pale pale, ile petroli inalipuka dakika yoyote. Sasa inalipuka gari yenyewe hii mpaka watu watoke mle ndani saa ngapi? Kwa hiyo ni marufuku kwa, sio hapa tu, popote wanaponisikia, ni marufuku gari yoyote ya abiria kwenda kujaza mafuta ya abiria wakiwa kwenye gari. Gari yoyote nitakayoikuta inajaza mafuta na abiria wako ndani, dereva ni jela, mahakamani.